Kuna patterns, nilipata job, kupata job, phone ikapotea. Phone kupotea, kazi pia ika lost. Nduthi pia ika.
Kwanza nikuulize swali moja. To which point of life yenye uligundua life is spiritual ama una believe?
Yeah, I believe that shit kwa life is spiritual. Yeah, so we live in two worlds, so we just live in a physical world and a spiritual world. Sahi kwa the world sahi watu wengi sana na wasee wenye wana believe into spirituality. Unapata wasee wengi they always deal on physicality, the physical world. Unaona? So unapata msee kumedi na vitu ka spiritual, unaweza pata ni watu rare sana. Yeah.
Noma sana. So unasema kuna mahali nilisikia tuko watatu. Kuna body, kuna spirit. Sasa hiyo yenye unasema physical soul, body.
Yeah. The physical body ni the body that you are in. Na kuna spirit ambapo ni the spiritual side part of it. Alafu sasa kuna the soul.
Sasa ni occurrence gani yenye ishai happen kwa life? Ile yenye paka akili ikaring ngilingiling, hii ni spiritual war. Hii si kitu physical ama based on physical reality.
For the spiritual side of part, before something happens, kuna signs zenye tu utaona. Na bado kuna patterns zenye huwa zinajiform, zenye utajua to this part, what I'm facing is about spiritual. Like for me, nilipata four things done at the same time.
Four things done.
Yeah. At the same time, yani in the same week, yani day to day, day to day. Like nilipata job, si ndio? Kupata job, simu ikapotea. Sawa. Simu kupotea. Sasa sio job, sio basi nishapoteza juu sina simu.
Kwa job yenye inahitajika kuwa na simu.
Na simu. So simu ikapotea. Na mambo nilikuwa bado na bike, ambapo ilikuwa hiyo bike ndo bado ilikuwa the same part kwa hiyo job. Delivery stuff, nini, ya kazi ya delivery.
Oh, kazi ya delivery. So inahitaji nduthi yako na simu yako.
Na simu yangu. So ukapata kuwa nimepoteza simu, nimepoteza pia hiyo kazi, then pikipiki pia nikaipoteza the same same time, the same same week.
So hapo ukajua hii si normal.
So nikajua hapo si normal.
Okay, na sasa venye ukagundua hii ni spiritual nini nini, ulideal aje nayo ama una deal aje nayo?
So if you know the spiritual, kama mimi sasa mimi ni msee mwenye nimeokoka. So into spirituality, ukiona vitu kama hizo zinakuattack, unajua si normal. So just read into the Bible. So if you just read into the Bible, the Bible pia inakupatia some hidden things zenye wewe mwenyewe tu ulikuwa hujui, ambapo zilikuwa zinakuhinder from you progressing.
So unasema formula ni ukiwa kwa vitu kaa hizo una go into the Bible.
Yeah, una go into the Bible and read scriptures. Like for me sasa nilipata scriptures, some scriptures zenye Mungu aliniambia nisome. Hapo niliambiwa nisome in the book of Isaiah, sana sana ndo Mungu ananitarget nayo. So the book of Isaiah chapter 49 yote. Na the book of Isaiah chapter 11 yote.
Oh, so ukasoma yote ukapata.
So with them into the physical world, my main purpose ni to find the money. Nini life iendelee. Lakini to the spiritual side part of it, bado niko na mission yangu. So I was focusing on the physical world, not focusing on the spiritual world. So unaambiwa kuna patterns ama signs zenye zinakuonyesha, hey, baba, spirituality bana uko chini. So you need to
Improve.
Improve.
Venye maybe uli lose hiyo job, uka lose simu, uka lose nduthi, Kuna yote yenye umerecover ama process ya kurecover nini nini?
Unajua sasa lazima pia mimi imani yangu iwe juu kupata hizo vitu. So like hapo ni kama inatingizwa imani. Unaona? Uko sawa. Mtu spirit uko sawa. Can you obtain these things thinking that you're, unajua sasa physically kwa mfano venye nilipoteza bike. To physically nasema ah, hizi ni maswala tu za kawaida bana. Sijui nini. Lakini sasa ukifocus more deep, so unaona?
Yeah, unaweza ona kuna pattern fulani.
So kuna pattern fulani inajiform hapo hivyo. Yeah. Sasa mtu kama mimi nimegrow spiritually design yenyewe pia naweza pata signs through stars, clouds.
Stars, clouds, aje?
So like stars kuna patterns zenye huform kwa the heavenly bodies. So kuna ka pattern usiku.
Usiku.
So kuna formation of a star. Kwa mfano kama depending on the zodiac sign, sana sana hudeal na zodiac sign ya US. Kama Capricorn, naweza pata star iko like an acute. So that meaning hiyo ni Capricorn. So kuna star
Acute ni ile triangle fulani.
Bado kuna moving stars. Sijui kama ushaona moving stars.
Nishaiona siku moja.
Moving stars
But ni rahisi mtu aconfuse na ndege.
na ndege. So kule juu unaweza ona ah, hii ni ndege ama ni wanaitanga hizi za usiku.
Shooting star.
Shoot, hizi zenye zinatembea huku juu zina satellite.
Satellite.
Sasa ni satellite ni nini, lakini ukiobserve tu vizuri ni stars. So moving stars huwa zinakuonyeshanga there is a great thing ahead of you.
Okay, na hapo kwa clouds una meditate aje nazo?
Clouds pia shapes za cloud pia zinaweza kupatia pia an image yenye wewe mwenyewe ukikaa ukifikiria of that image ni kitu na refer.
Kuna solution hapo ndani. Okay. Mbona wale watu wenye wanajaribu huku wanasemaga spiritually awakening? Mbona watu wenye wanajaribu maisha huwa inakuja inawapress? Unaona? Sijaijua inawaka aje. Maisha inakuja inamshikilia mtu yangu hadi mtu anaweza sare.
Sasa the fact is ukishakuwa tayari awakened, there's no turning back. Si kitu rahisi. So wase wenye washakuwa awakened, they try resisting knowing the truth, joining the direction. Na unapata wase wengine pia life yao kama wataangalia vizuri bado itazidi kuwakumba, iwakumbe, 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 iwakumbe.
Wanyama wake.
Yeah. Wenye wameawaken but they're not following the direction of the spiritual awakening. Yeah. So unaweza pata mtu kama, for example, mtu kama mimi mwenyewe niko awakened already. Niko spiritual awakened. Nione manze this journey manze of me of the spiritual awakening journey, nione manze ni tough. Sasa ati nianze sasa kusahau kuwa nimeawaken, it can't.
Utaenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, upende usipende, you must follow the journey, the mission.
Na at which point?
Na kuna kuanga na watu chosen. Si kila mtu anaweza kuwa tu awakened. Yeah.
Na at which point yenye mtu anagundua niko spiritually awakened, at which point?
Ukizaliwa.
Ukizaliwa.
Yeah.
So uligundua ukizaliwa?
The moment ukizaliwa, obvious the spirit in you has a mission in you. So spirit is on a body. The body doing the physical things and the spirit pia na
Fanya spiritual.
So mtu kama mimi nililelewa kwa familia yenye inajua God. So like nikiwa a small Small boy hapo around class 4, class 5, class 6, I used to pray, very pray. I was an intercessor kwa church. Like Sunday school, I used to guide the other kids kwa church. So I used to pray, I used to sing. So naeza pata hiyo time I was spiritual yangu ilikuwa niko juu, but I didn't notice. So ikafika point, nimeenda hivyo nikamada class 8, which was spiritually good nini. Sasa nilikuwa napenda mambo za saja. Ikafika high school sasa unapata naanza kuingia ingia
Magengeni.
magenge. So hapo pia kama imani yangu ingekuwa juu au magengeng venye wanawaita hawangeni tolerate. Unaona? So high school hapo hivyo kuingia ingia ni nini, kumaliza high school, spiritually bado nilikuwa niko chini, nilikuwa siombi like I used to do. Unaona? Kwenda hivyo naona maisha yangu imeanza kuwa ngumu, maisha imeanza kuwa ngumu, maisha imeanza kuwa ngumu. Ikafika point sasa unaona what I'm facing, mbona time yenye nilikuwa niko kitambo, time yenye nilikuwa niko, as in I used to, nilikuwa na spiritual gift of healing.
Of healing.
Healing. Like naweza kuombea kama uko na, kwa mfano mwana kichwa, hizi ugonjwa ndogo ndogo I used to, naweza pata zile the gift of healing.
So ulikuwa unaombea wanafunzi wanapona.
Wanapona, yeah. So kwenda hivyo kwenda hivyo kafika high school nikakorogeka, kashikana na watu huko nini. So mambo za spiritual nilikuwa niko chini. Kumaliza form 4 nikafanya kazi, nikafanya kazi nini nini. Bado nikifanya kazi naona I'm not getting something which yenye nataka, heart yangu ina desire. Naweza fanya hii kazi, nifanye kazi, but I'm not satisfied.
So heart inataka nini? Ka heart ina feel inadai.
Heart sasa inadai, heart iko kwa mission yake. Yenye wewe mwenyewe unafaa ujue which mission am I in. Wewe mwenyewe unafaa udiscover which mission am I in. Yeah. So like spirituality si kitu rahisi na si kitu ngumu. Ni tu imani yako.
Then sasa hapo kwa umeacha story kwa njia. Unaona? Unafanya hizi kazi hizi fulani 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 fulani, lakini heart iko kwa ingine. Sasa ulisolve aje hiyo issue ya heart?
Sasa sometimes huwa unakaa chini unafikiria. So like this year, hii year nilivukia 31st kwa kanisa at church. Na kwa church I wasn't feeling that good, nilikuwa nasikia irritating, nilikuwa nasikia siko comfortable, natapika. Unaona? So this year sasa January natapika ni nini? Sasa mbona hizo siku zingine unarukisha kesha vizuri, lakini mbona this time narukisha kesha kana natapika tapika ni nini? So siku nikabidi nirudi home. So siku malizanga kesha yangu at hiyo 31st. Unaona? So like nikaanza like my first life in January. Penye sasa nisha rukisha mwaka. My first life in January naona from kesha kenda hivyo January, February kazi kaisha. Unaona? Kazi kuisha, kaza kubambanya bambanya kazi 1 2 1 2, kujisaidia saidia 1 2 1 2. Kafika point nasema mbona mimi najaribu kufanya hii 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 haziendi.
Haziendi.
What's my mission? Unaona? And eventually nikapata my mission through reading the Bible.
Waambie hiyo verse.
Nikamwambia the book of Isaiah 49 and the book of Isaiah 11.
That's my mission. Unaona?
Unaweza fafanulia hiyo mission, uelezee tu kwa briefly.
So my mission is to prepare the Messiah for the coming end days, for me to become a witness in the coming end days of the Christ. So my mission ni kuambia wasee waokoke, kuambia wasee have good ways, as in kuambia wasee mambo za kuwapatia nguvu, like maybe on their side, matter what. Yeah. So that's my mission.
That's your mission. Noma sana hiyo story imekuwa hatari. Na niko sure iko motivating kwa mtu mwenye anafikiria kuanza hiyo journey ya spiritual, kwa sababu kuna information ziko huko nje mingi. Wengine wanasema hiyo journey ni ngumu, wengine wanasema hiyo journey mtu akianza anaweza rudi reverse. Unaona? So sijui wewe kwako iko aje?
A spiritual journey kenye unafaa ukuwe tu nayo yenye itakuokoa ni imani.
Faith.
Faith. And apart from faith, positivity to everything.
Let positivity flow.
Flow. Ukiwa na negativity, unajua sisi pia we can create something from our own mouth. So hufai kuwa na negativity. Hata kama unaona haiwezekani, wewe weka tu akili yako inaweza.
Inawezekana.
Yeah.
Na ishafanyika, ni venye tu time yao.
Na ishafanyika. Yeah.
Nice one. So niko sure mtu kwa hii conversation atacapture positivity na let things flow positively. Na bado hiyo faith.
Yeah, imani.
Imekuwa true hatari.